Kuishi kwa amani na wanyamapori. Katika wilaya tatu za Ruvuma kusini mwa Tanzania, migongano kati ya binadamu na wanyamapori inaendelea kuwa changamoto kubwa.
Kwa majina naitwa Ashura Saidi Mwindi, naishi kijiji cha Mandela. Ninafanya shughuli ya kilimo pamoja na mfugaji wa nyuki. Kilimo huwa kinanisaidia kwamba ninapoenda shambani nalima, ninachokipata kidogo, kama ni chakula tunakula, kama ni nimelima zao la biashara basi nitauza, nikishauza kile ndio kitakuwa kinasaidia kwenye familia yangu. Changamoto ninazokumbana nazo siku ya kutwa, wakati mwingine labda inapotokea labda asubuhi naenda shambani, ninapofika shambani nakuta hali inakuwa sio mzuri, labda wanyama wamevamia shambani kwangu, pale inabidi nirudi, siwezi kukaa tena shambani, narudi nyumbani. Hapa kilichotokea, tembo walivunja hii fence ambayo nilijenga hapa, wakaingia ndani ya shamba na wakawa wameanza kushambulia haya mahindi kama unavyoona haya, wameyavunja, wamekata, wamekula. Ndio kilichotokea.
My name is Kilian Zimbaya. I'm a technical advisor working with GIZ Tanzania.
Naitwa Kilian Zimbaya, mimi ni mtaalamu mshauri kutoka GIZ Tanzania.
In Tanzania we have the challenge of human wildlife conflict.
Nchini Tanzania tunakabiliwa na changamoto ya migogoro kati ya binadamu na wanyamapori.
The situation was very severe because people was lacking food,
Hali ilikuwa mbaya sana kwa sababu watu walikuwa wanakosa chakula.
people were killed, people were also injured.
Watu waliuawa, watu pia walijeruhiwa.
They were also migrating from their villages to find a place where there is no elephant.
Waliishi pia kwa kuhamia kutoka vijijini kwao kutafuta sehemu ambayo hakuna tembo.
Laiti kama tusipotatua hii migogoro, kama binadamu sitaweza kuishi kwa amani.
Mandela hoye. Asante. Mimi naitwa Kilian Zimbaya, ni mratibu wa mradi wa GIZ. Na nafikiri tuko hapa, tunakuja mara nyingi sana kwenye hichi kijiji kwa ajili ya shughuli mbalimbali. The government of Tanzania has developed the national strategy dealing with human wildlife conflict.
Serikali ya Tanzania imeunda mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na migogoro ya binadamu na wanyamapori.
GIZ come to support the implementation of the strategy, especially in the Ruvuma region.
GIZ ilikuja kusaidia utekelezaji wa mkakati huo, hasa katika eneo la Ruvuma.
At the beginning, we came out with the observation that most of the local mitigation measures was not performing well.
Mwanzoni tuligundua kuwa njia za asili za kukabiliana na tatizo hilo hazikuwa na ufanisi.
Kwa majina naitwa Chande Kanduru Mpinga, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Likuyu Mandela.
Tulikuwa zile za kupiga madebe, kukoka moto kwenye maeneo ya mapito ya wale wanyama, hasa nyakati za jioni ambazo tunahisi ndo wanakaribia kuja kwenye makazi. Hizo ndo mbinu ambazo tulikuwa tukizifanya, lakini hazikuweza kuleta matunda yoyote makubwa.
From the community engagement, we came out with different mitigation measures.
Kwa kushirikiana na jamii, tulianzisha njia mbalimbali za kukabiliana na tatizo.
We installed the smell repellent fence.
Tuliweka uzio wa harufu kali.
We trained the communities how to prepare the smell repellent
Tuliwafundisha jamii jinsi ya kutayarisha dawa yenye harufu kali na jinsi ya kuiweka kwenye shamba.
and how to install it in the farm.
Hizi mbinu zinavyoletwa kiujumla ni muhimu kwa kila mwanajamii kuja kushiriki kwa pamoja ili kukabiliana na hilo tatizo. Wanakuja hapo wanaisikiliza, mara moja wanachukua zile malighafi wanaenda kuzifanyia kazi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo wana muitikio mkubwa.
For the second season, we added another mitigation measures, which is metal strips.
Kwa msimu wa pili, tuliongeza njia nyingine ya kukabiliana na tatizo ambayo ni uzio wa vipande vya bati.
Mimi kwa muono wangu nilivyoona kwamba uzio wa kufunga mabati unasaidia. Toka tumefunga naona kwamba hawajaharibu, hawajapita eneo lile.
Hawa wanyama hasa tembo wanabadilisha tabia. Wakizoea mbinu hiyo utakuta wanakuja wanatumia njia nyingine. Kwa hiyo na kadiri tulivyokuwa tukienda, tunashukuru kwa sasa hivi na mashirika yanazidi kubadilisha mbinu za namna ya kuwadhibiti. Yeah.
Ngine tunajitahidi saa hizi tunapenda tufuge nyuki.
Mimi jina langu naitwa Eberhard Nicholas Haule, nipo hapa Namtumbo. Shughuli zangu kubwa sana najishughulisha kwa ajili ya ufugaji wa nyuki. Kama unavyofahamu, nyuki na tembo ni vitu viwili tofauti. Kwa Kwa hiyo tembo watakimbia maeneo yale, watu wataenda kufuga. Kwa hiyo kuna uhusiano na vikundi mbalimbali mpata elimu kupitia ofisi hii. Tunawapa elimu jinsi ya namna ya kuvuna.
Kwa mfano mimi nilivyotoka kwenye mafunzo ya ufugaji nyuki, nilishawakusanya wananchi kama wanakikundi na wananchi wengine, nikawa nimewaelekeza kwamba mbinu hii ni mbinu ambayo inafaa, na kweli wananchi walilipokea na yani wananchi wengi kama ni msimu huu wanapenda sana waanze na shughuli ya nini ya ufugaji nyuki.
Hili kundi ni kubwa sana, mmeona? Nafikiri mpaka kwenye mwezi wa 4 wa 5 tutapata asali nyingi.
Yaani kama nyuki wapo na kilimo kinaweza kuendelea vizuri, kwa sababu kama unavyofahamu pollination au uchavushaji wa mazao unasaidia sana kwa asilimia 90 unatokana na nyuki. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba nyuki wafanye kama ni zao pekee la kuweza kusaidia mkulima kuondokana na umaskini.
Lakini changamoto kubwa hasa kwa kijiji hiki cha Mandela ni nani? Ni tembo, ambaye ndo analeta madhara makubwa, si ndio jamani? Anasema ukimwona tembo usisogelee aliko.
We do activities whereby now the community are trained on how to live with these wild animals.
Tunafanya shughuli za uhamasishaji ambapo sasa jamii imefunzwa jinsi ya kuishi na wanyama hawa.
We produce different posters for education awareness, train them about behaviors, what type of crops you are supposed to grow, especially non-palatable crops.
Tunatengeneza mabango mbalimbali kwa ajili ya uhamasishaji, kuwafundisha kuhusu tabia za wanyama, aina ya mazao wanayopaswa kupanda, hasa mazao yasiyoliwa na wanyama.
Mimi kwa majina naitwa Ashura Hassani, ni afisa mahusiano kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Kwa mfano wanyamapori wanaokuja kwenye maeneo ya kijiji, kama tungekuwa tuwashirikishi na kuwapa elimu au wangekuwa hawaoni faida ya wanyamapori kuwepo, manake wangekuwa wanalipa kisasi kwa kiasi kikubwa sana. Sisi tumaini letu kubwa kama TAWA ni kuhakikisha hii changamoto inaisha kabisa.
GIZ is supporting the technical part in terms of finance, equipment and
GIZ inasaidia upande wa kiufundi kwa kutoa ufadhili, vifaa na mafunzo.
Leo hii tumekuja hapa chuoni kwenu, tunahitaji kuona masomo yanaendeleaje na vitu gani mmejifunza. We train VG.
Tunawafundisha askari wa wanyamapori wa vijiji VGS na tunafanya mafunzo ya marudio kwa askari nyamapori wa hifadhini.
Hapa tunaenda kutengeneza fensi ya oili chafu kama njia mojawapo ya kuweza kudhibiti wanyama waharibifu hususan katika mazao. Kwa majina anaitwa Lucas Ngusa Thomas, ni mkufunzi katika chuo cha mafunzo ya uhifadhi wa maliasili kwa jamii Likuyusekamaganga. Mafunzo tunayopatia ni mengi, ikiwepo pamoja na mafunzo ya kijeshi, lakini pia mbinu mbalimbali za kuweza kukabiliana na hawa wanyamapori wakali na waharibifu.
Majina yangu naitwa Doto Hassani Mmenjuka, ni mwenyeji wa wilaya ya Liwale, kijiji cha Ngumbu. Nimefanya uamuzi huo wa kuja hapo kupata mafunzo kulingana na uharibifu ambao upo kijijini kwetu. Miingiliano ipo ni mingi sana kijijini pale kati ya hao wanyama wakali na binadamu.
Tunatumia vitambaa vya pamba kwa sababu tunajua pamba ina tabia ya kufyonza oili na ikakaa nayo kwa muda mrefu, kwa sababu tunaamini pilipili hii ina ukali wa kuwasha mapua ya tembo na mkonga wa tembo, na harufu hiyo akiipata inamfanya aweze kurudi.
Nategemea kama nikishahitimu haya mafunzo vizuri na kupata vile vitu ambavyo vinaweza kanisaidia kuzuia tembo, natarajia kijiji kitakuwa na amani na furaha kubwa kama kilivyoishi zamani.
We are promoting protecting the elephant and other animals because it is contributing the government income through tourism activities.
Tunahamasisha utunzaji wa tembo na wanyama wengine kwa sababu huchangia serikali kuingiza kipato kupita shughuli za utalii.
Mbinu sio kuwaua, mbinu ni kutafuta namna gani watu wataendelea kuishi salama na wanyama waendelee kuishi salama, kwa sababu uwepo wa wanyama ni lazima, na wao wana haki ya kuishi na sisi tuna haki ya kuishi pia.
Mimi naona kwamba binadamu na wanyamapori tunaweza tukaishi pamoja endapo tu tutafuata taratibu au tutaongezewa mbinu zingine ambazo zitaendelea kutufanya kwamba binadamu na mnyamapori wanaweza wakaishi vizuri.
GIZ ni shirika la maendeleo la Ujerumani linalotekeleza mradi kwa niaba ya Wizara ya Maendeleo ya Uchumi ya Ujerumani BMZ ikishirikiana na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii Tanzania kutekeleza mradi kwa kutatua migongano kati ya binadamu na wanyamapori kwa kuwezesha jamii kujifunza namna ya kuishi pamoja na wanyamapori.